Halo, mama mkwe. Hey. Leo Mungu ametuonekania. Guess what? Sijaokota 10 bob tena kwa barabara leo mama mkwe. Hebu guess vizuri. Okay, sawa, wacha nikwambie. Yaani mke wangu ako na mimba ya pasta. Eh, mke wangu ako na mimba ya pasta. Hey. Tumeonekaniwa leo. Eh? Sasa unajua mke ya pasta anakuanga na wivu, ako na roho mbaya sana. Venye bibi yangu alimwambia ako na mimba ya pasta, bibi ya pasta alikasirika, akapak vitu zake, akaenda kwao. Hebu imagine, hiyo si ni roho mbaya sana. Sasa mimi tumeongea na pasta, pasta ameniambia nisiambie watu. Nisiambie watu, anataka hata kunifanya mimi nikuwe mchungaji wa kanisa na bado ndio nitakuwa naweka pesa za kanisa. Ai! Alafu nimefurahi. Unajua mtoto wetu akizaliwa atakuwa ndio, unaona hawa watu wa kuingiza watu kwa kanisa, naambia kaeni hapa. Ati wanaitwa aje? Asha. Sasa mtoto wetu atakuwa Asha. Si unajua ni mtoto wa pasta, lakini sasa tunajua ni mtoto wetu, mimi, bibi yangu na pasta. Sasa waka katoto katakuwa katoto ketu na katakuwa Asha, imagine. Ai, si niko na furaha. Na sasa unajua mimi ndio vile nitakuwa naweka sadaka. Hey, unajua hata nini mkono wangu pia kuna venye, unajua tu venye mama mkwe, kwani pia wewe uko na roho mbaya, pia umepandwa na roho mbaya pia wewe, kwani haututakii tupate kaasha kwetu? Ati bibi yangu amefanya vibaya? Ah, hajafanya vibaya. Unajua huyu pasta anakuanga mzuri sana, hata kuna wakati anatulipianga rent. Huyu pasta si mtu mbaya. Na sasa kama amepea bibi yangu mimba, si vibaya. Sasa unajua hizo ni baraka sasa zimeanza kutunyunyizia kwa nyumba yetu. Mama mkwe, usikuwe na roho mbaya, usikuwe kama bibi ya huyo pasta mwenye amepaka vitu zake akaenda. Hii ni baraka tumeletewa kwa nyumba, direct injection. Wewe kwanza tafu tuombee huyu mtoto azaliwe vizuri. Halo? Kwani pia mama mkwe hatutakii mazuri pia na sisi?